Mwakani anaingia darasa la saba. Umeona bwana, kwa hiyo ni mkubwa.
Okay.
Umeona bwana, vile vile na watoto sasa hivi wanafikia, na huyo ukimweka na kuwa watoto watatu.
Oh.
Umeona bwana, kwa hiyo sasa nakuwa na kaaga nafikiriaga, je, nitakapoimba wimbo utakuwa na utata ambao utakuwa na matusi ndani yake, na watoto wangu ni mashabiki namba moja wa kwangu. Umeona bwana, wanaimba nyimbo zangu zote.
Yeah.
Sasa likiwa kuna sehemu nimeweka sentensi ambayo naona kabisa hii itakuwa na utata ndani yake kwa watoto wangu, nakuwa nabadilisha haraka sana, na ndio maana nimekuwa muoga kuimba nyimbo ambazo najua kabisa hizi muda mwingine zinakuwa sio vizuri.
Mm. Yeah.
Kwa mfano hata kuna wimbo wangu mmoja naimba, si usiku wa manane DJ anataka uma, we uma se uma na kumbe anataka. Umeona nimekatisha hapo.
Eh, ukaishia hapo hapo.
Lakini ni kitu ambacho ninapokuwepo kwenye masteji mashabiki wanakuwa wanapenda sana, lakini mimi mwenyewe nakuwa nikikaa nyumbani kwangu, hata nikimsikia mtoto wangu anaimba namkataza, naambia ah, hiyo sitaki, tuimbe hii.
Eh, hiyo hapana.
Umeona bwana, hata mimi mwenyewe nakuwa najaribu kucheza nao kiakili, mradi vile vitu ambao naona kabisa hivi vinakuwa vya utata kwenye familia yangu nisifundishe hivyo vitu.
Mm. Kwa hiyo ni mwongozo wako ambao wewe mwenyewe umejiwekea yani.
Ya kwanza hata mimi mwenyewe huko nyuma katika maisha yangu ambapo nilikuwa naishi na mzazi wangu wa kiume.
Mm. Mm.
Umeona bwana, mimi unajua nimelelewa na mama wa kambo.
Yes.
Mama yangu simjui kabisa. Umeona bwana, hata nikiwekewa picha kwako hii Tila, kusema kweli niwekewa hapa bwana, picha hii hapa inasema huyu ni mama yangu.
Okay. Eh,
Umeona bwana, na kitu hicho.
okay.
Kwa hiyo mwanamke yoyote ambaye yupo mbele yangu nikiona na mheshimu, inakuwa ni hivyo.
Mm.
Umeona bwana, lakini ni mtu ambaye kila siku zinavyozidi kwenda nazidi kujifunza dunia inataka nini, mimi mwenyewe sanaa yangu inataka nini. Umeona bwana, ndio maana nakuwa najipa sehemu ambazo najua kabisa. Hata sasa hivi umeona nimekuwa nimepata nafasi kubwa sana kwenda kuimba kwenye majukwaa ya Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Umeona bwana, kwa hiyo naamini tungo zangu ndizo zilizonifanya kwenda pale. Kama ningekuwa na tungo ambazo zina utata tofauti na wasanii wengine ambao wanafanya tungo hizo, kungekuwa siwezi kupata yale majukwaa.
Mm. Yeah. Hiyo ndio siri pekee ya SHOLOMWAMBA kuweza kumaintain singeli mpaka hivi sasa. Maana tumeona kuna waliokuja wamefanya fanya kidogo mziki wamepotea, wamekuja wengine pia wanaendelea kupotea, ila SHOLOMWAMBA bado yupo. Eh? Hiyo ndio siri pekee ya kufanya kweli SHOLOMWAMBA anafanya mziki mzuri.
Vipo vitu vingi sana, vipo vitu vingi sana. Kwanza mimi mwenyewe napenda kwanza kitu ambacho nakifanya, kwa sababu na kila siku naambiaga hata ndugu na jamaa kwamba isingekuwa singeli leo hii ningekuwa nafanya kazi gani?
Yeah.
Umeona bwana, lakini Mwenyezi Mungu amenibariki na huu mziki ulikuja tu, yani from nowhere tu, yani mziki ulikuja kutokea tu, lakini ndani yake ndio tukaja kutokea vijana kama sisi, na leo hii imekuwa ajira, vijana tofauti tofauti wanaingia kwenye mziki, wanafanya mziki na wanasaidia familia zao pamoja na watu wengine wasiojiweza.
Yeah. Yeah.
Umeona bwana. Kwa hiyo sasa kwa mtu kama mimi nimekuwa nikipenda sana sanaa yangu kwa sababu ndio nimeweza kusaidia familia yangu, nasomesha watoto wangu.
Mm. Yeah.
Umeona, nilikuwa siendeshi gari, naendesha gari. Umeona bwana, eh? Kuna vitu vingi sana naweza kuvisolve katika maisha yangu ambayo kutegemea mziki wangu wa singeli.
Yeah.
Umeona bwana, kwa hiyo lazima niweke akili yangu yote ndani ya fani yangu, ndani ya mziki wangu wa singeli, na ndio maana unaona kila siku ninapokwenda kwenye tamasha nakuwa nabadilika, nasema leo nikafanya kitu gani?
Yeah.
Nikiandika mziki nasema nifanye kitu gani, umeona?
Mhm.
Na nimekuwa hata maisha yangu ya uoga sana, kwa sababu kila siku umeniona nakuwa bado narudi kule kule mtaani, mashindano ya Ndondo Cup unaniona.
Yeah. Mm.
Mi mwenyewe maisha yangu bado yamekuwa ya Kiswahili Swahili, kwa sababu nawaogopa watu wangu ambao kesho na kesho kutwa Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mtihani ukateleza.
Yeah.
Umeona bwana, utaenda kujieleza nini kwa watu? Na ndio maana umenikuta kila siku nimekuwa mtu wa kusurvive kwenye game yangu ya muziki. Kama unavyoona hata marafiki pamoja na watu ambao wapo karibu yangu ambao wananizunguka, nimekuwa nikichagua watu ambao wawe sahihi sana kwangu.
Mhm.
Umeona, hata ukiniangalia mimi unaweza ukaingia kila siku ambazo sehemu zinazopiga miziki ama tukizungumzia klabu zinazopiga muziki, lakini mimi ni mwanamuziki, lakini huwezi kunikuta mara kwa mara kwa sababu tayari nishachagua marafiki zangu ambao wanajua kabisa SHOLOMWAMBA ametokea katika sehemu gani na sasa hivi anatakiwa awe mtu gani. Umeona bwana. Kwa hiyo nashukuru kampani yangu ambayo siku zote nimekuwa nayo na inanisapoti kwa ukubwa. Umeona bwana, sasa hivi tunaona tunapata booking kutoka katika nchi tofauti tofauti, tunaenda Maulaya.
Yeah.
Umeona bwana, kwa sababu timu yangu nao ambayo ndio kitu kikubwa sana inaweza kunifanya mimi nakuwa natembea kwa mabavu na enjoy.
Yeah.
Kwa hiyo Naamini kabisa kuna vitu vya muhimu vya kuvifanya kwenye mziki ili mradi ukae kila siku pale pale kwenye kiti chako vile vile na uenjoy mziki wako.
Mhm. Turudi, umesema kwamba ulilelewa na mama wa kambo. Humjui mama mzazi.
Yeah.
Hukupata habari ilikuwaje wewe na mama yako mzazi mpaka ikafikia wewe ukalelewa na mama wa kambo? Na je, malezi ya mama wa kambo yalikuwaje?
Kwanza kabisa tukianzia kwa mama mzazi, mimi nimezaliwa lakini mamangu alifariki yani akiwa mdogo, mimi nikiwa mdogo sana.
Mm. Ah, okay.
Umeona bwana, ile taswira yani ya kusema yale malezi ya mama yani mimi sina.
Mm. Okay.
Umeona mama yangu ile future yake yani kabisa yani mimi sijui yani.
Mm.
Umeona bwana. Lakini najua wazazi ambao nilikuja kuishi nao. Umeona bwana, kama mama zangu, na niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mitihani ipo.
Mm. Mm.
Umeona, na kama Waswahili wanavyosema vikombe vinakaa kwenye kabati vinagongana.
Yeah.
Umeona, kwa nini nyie binadamu msikorofishane? Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na nimekuwa kila siku nao wamekuwa marafiki zangu kwa kipindi hiki, kwa sababu ndio hata mimi mwenyewe najivunia kwa sababu walinilea na wakanisaidia.
Mm. Yeah, kabisa.
Umeona bwana, nikaenda shule nikasoma. Unajua unaenda shule afu unakuta chakula kimefunikwa, mama wa kambo amekufunikia chakula chako, unajua aisee, si msemaje, umeona ni upendo wa dhati sana.
Mm. Ni upendo.
Umeona, kwanza nimshukuru hata mzazi wangu baba yangu kwa sababu alikuwa anaweza kuongea nao vizuri. Unajua kila mtu ana mama yake.
Yes.
Umeona bwana, kila mtu ana mama yake, na sisi tupo matumbo manne kwa sasa. Umeona bwana, kuna mimi, kuna kaka yetu mkubwa, kuna dada yangu na kuna wadogo zetu ambao ni mapacha wa kike na wa kiume.
Okay.
Umeona bwana, ambao baba ndo amewaacha hao, lakini nao sasa na mimi naye na kaka yangu pamoja na dada yangu tunakuwa tunasimama kusaidiana, kukaa kifamilia. Umeona bwana, lakini wewe fikiria sasa hapo watu wote hao, kila mtu yupo na mama yake, lakini tunashirikiana, tuna yani hivyo yani tunapendana tena kwa dhati kabisa yani.
Na mna upendo kabisa. Hii iko tofauti eh? Na dunia ya sasa, wachache sana ambao wanaweza wakawa wako matumbo mengi lakini wote ni ndugu afu wakawa na upendo.
Na hata mimi mwenyewe naona katika familia nyingi sana sana sana, na ndio maana hata mimi mwenyewe najitahidi kuwaweka sehemu moja kaka yangu pamoja na dada yangu na wadogo zetu. Umeona bwana, tukae kwenye sehemu moja kwa sababu tunaona kwenye familia za watu wanavyoishi.
Mm.
Umeona bwana, familia zipo zingine hazipendani. Watu, mtu baba yao kawaachia tu ulisi kidogo, yani mzee amepita tu miezi kadhaa, watu wanalalia nyumba iuzwe, kila mtu afe na chake, kila mtu afanye maisha yake.
Yeah.
Sasa kwetu sisi kile yani, kwanza namuomba kila siku Mwenyezi Mungu yani, umeona bwana, kama kuna sehemu riziki yangu ilikuwa mbali, basi isogeze karibu, na iliyoko karibu niipate kwa haraka, ili niweze kutengeneza maisha yangu na mimi, ili ni kuwaokoa hata wale ndugu zetu wengine ambao kila mtu anakaa ndugu yetu ni star, ndugu yetu anaimba mziki, na siku zote waimba mziki wanakuwa na lawama kubwa sana unapoonekana kwenye ma TV, kwenye mashow, kwamba wanajulikana hawa wanachukua mahela mengi sana. Umeona, sawa, mtu anachukua mahela mengi, lakini mwenyewe naye ana bado ana akili yake, anataka aweke vitu vyake vizuri, apange mipango yake, awe na familia yake na nyumba zake, biashara zake.
Yeah.
Umeona bwana, kwa kuna wakati mgumu na wakati mzuri ambao hivyo vitu vinakuja.
Yeah. Okay. Bado tuna mengi sana ya kuongea kwenye